Naam, ni wakati wa kuingia kwenye Vijimambo na leo basi tuangazie tabia moja, tabia chwara sana. Kuna tabia hii unajua kwenye ploti wakati watu wako kule nyumbani, wengine waendi kazini, kina dada, kina mama wako pale. Na itakuwa ni tabia mbaya sana kwa kina ndugu. Unajua kina mama wanafika mahali watofautiane juu ya kuanika nguo, watofautiane juu ya sijui mtoto ameenda akafanya nini kwa mlango wa nani, watatofautiana tu kwa mambo madogo madogo hayo. Lakini itakuwa vibaya sana kwako wewe kama baba. Naongea kuhusu wazee sasa. Kama baba pale nyumbani, wakati mke wako ametofautiana na yule mke mwingine, unatokea kule na wewe unaongezea moto zaidi. Kama mwanaume yafaa uwe pale kama suluhisho, lakini kwenda pale ndio unachemsha zaidi, unasema ai, alifanyaje? Hey, huyo ni unaongezea maneno. Hiyo ni tabia gani? Mwanaume kweli wewe? Unajua wanaume ni solution givers. You need to give a solution, man. Si kwenda pale wanapotofautiana unawasha moto zaidi. Hapana. Wachana hayo. Hata kama tokaa nyumbani wacha hizo bana. Ukikaa pale angalia, wakitofautiana tafuta shida iwapi, usuluhishe. Anza na yule wa kwako kupeana suluhisho, si kuanza kuvamia yule mwingine. Alafu nashikana wawili mnavamia yule. So ni familia mbili. Yule naye mzee wake akikuja mnavamiana. Surely tabia chwara zaidi. Kwa hiyo please be a solution giver, not mtu wa kuongezea mafuta na kuwasha moto zaidi. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Make sure umesubscribe kwa channel yangu hapa ili tupate kusemezana zaidi. God bless you. Subscribe hapo chini na ufinye ka bell button. God bless you.